We bless you and we exalt your holy name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Karibu waimbaji ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu.
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema najua, oh, atatengeneza, oh, sema najua atatengeneza, oh, sema najua atatengeneza, sema najua atatengeneza.
Thank you, Jesus. You can have a seat in the mercies of the Lord. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Tunaenda kusikia maandiko kutoka katika kitabu cha Luke chapter number 8 verses number 43, alafu nitakuwa nasoma up to number 48. Luke chapter number 43, 8 verses 43 up to number 48. Naenda kusoma na Kiswahili ana Kisungu, alafu kisha baadaye nitakuwa nahubiri na Kiswahili na kila lugha Mungu atakaonisaidia. And the woman with an issue of the blood at 12 years, which had spent all his living upon the physicians, and neither could be healed of any, came behind him and touched the garments of Jesus. Immediately her issue of the blood stopped. And Jesus said, "Who has touched me?" And when all denied, Peter and they that were with him said, "Master, the multitudes do thee press thee and say, Thou watch who touched me." And Jesus said, "Somebody touched me, for I perceive that the virtue is gone out of me." And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him, she declared unto him before all the people for what cause she had touched me, and how she was healed immediately. And he said unto her, "Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole. Go home in peace." Can we bow our head down as we believe God with a word of prayer? Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I want to thank you once more because you are holy and you are everlasting. You are the King, you are our Master, you are the Lord whom we trust all the days of our lives.
And tonight, this moment, Lord, you are ready to speak unto our hearts. And our Lord, I pray today that God, you are going to use me just as a vessel to pass your message unto your children. Lord, I pray for the double anointing that, Lord, you are going to release upon my life, that I may be touched. I may touch the hearts of your people. Sande Yesu, tubariki. Baba, tuinue, tuponye, tuonekanie, kwa sababu hatuna mwingine duniani kama wewe. Tunahitaji tu neema na rehema zako ili Bwana tukapate kuinuliwa. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Tuonekanie Mungu wa mbinguni. Tukuka, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Yes.
Yaani sauti ilikuwa ni Yesu Hosana,
Yesu Hosana, Yesu Hosana.
Oh yes.
Maandiko inasema katikati ya umati kukawa na mwanamke mmoja aliyepooza miaka 12.
Uh-huh. Oh yes. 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 Yes.
Maandiko inasema alikuwa anamwaga damu kila wakati, ameenda mahospitali hakupata matibabu, akaenda kwa waganga hakusaidika.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Yule mwanamke akasikia Yesu anapitia pale.
Oh yes. Yes.
Maandiko inasema aliposikia akasema, leo lazima nitapona.
Uh-huh. Yes. Oh yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa mtu aliyo hapa, leo ni siku yako ya kupona maisha yako.
Yes. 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 Amen.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hebu ambie jirani yako naenda kupona.
Mwambie naenda kupona. Ay, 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 ay. Maandiko yanasema watu walikuwa wamejaa, walikuwa wamemzuia, lakini yule mwanamke akasema, leo lazima niguze Yesu.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Maana ukiguza Yesu maisha yako yanapona.
Uh-huh. Oh yes.
Ukiguza Yesu maisha yako yanabadilika.
Yes. Yes. Amen.
How to touch Jesus.
Oh yes.
Can you imagine? 12 years. Hakuna mahali aliingia akakubalika.
Oh yes.
Hallelujah. Mpaka amebandikwa jina. Anaitwa yule mwanamke wa kumwaga damu.
Vijana wakimwangalia wanasema huyu hawezi akaoleka. Watu katika kijiji wanasema wachana na huyo.
Yes.
Wacha nikuambie mchana wa leo, haijalishi watu wanasema nini, ni kwa ajili ya maisha yako.
Oh yes. Yes. Uh-huh.
Baba yako na mipango mizuri, ni kwa ajili
Oh yes. Yes.
Ya maisha yako.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Peperusha mikono yako sema naamini.
Naamini.
Sema naamini.
Naamini.
Haiye.
Oh yes.
Leo huenda wakawa na kuona jinsi ulivyo.
Ayayaya, hauna kakitu, hauna pesa, hauna mahali unapata kazi, lakini kesho wataona Bwana ametenda katika maisha yako.
Oh yes. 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 Uh-huh. Oh yes. Yes. Amen.
Mupe Bwana Yesu makofi mazuri. I believe alibandikwa jina, akaitangwa yule mwanamke anaendaga kwa njia akimwaga damu.
Oh yes.
Yaani ati mtu akitaka kujua amepitia wapi, anafuata
Mahali damu imepitia, maana alipewa amefikishwa hiyo kiwango. Ndipo Isaya, hata kama kuna karama ameweka katika maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba karama kanaenda kutoka kwa uwezo wa Bwana.
Yes. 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 Amen. Yes.
Yaani wanaulizana, ni mwamona pala wese. Mumeona? Hata ukiona damu inapita unajua ni yule mwanamke.
Oh yes.
Haleluya. Sokoni ukiona damu unasema ni yule mwanamke.
Hata kwa njia ukiona damu unasema ni yule mwanamke akapandikwa jina.
Yes.
Nashukuru Yesu, maana kila jina umepandikwa, Yesu anaweza kulibadilisha.
Yes. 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 Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Hebu niongezee volume bass kidogo. Bass kidogo. Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya.
Amen.
Bass kidogo ongezea. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini sema amen.
Amen. Yes.
Maandiko inasema yule mwanamke hakutazama sauti ya majirani, hakutazama maadui wanasema nini, alitazama mahali Yesu anapitia.
Uh-huh. Oh yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie mchana wa leo, ukienda direction ya Yesu kuna kupona kwa maisha yako.
Uh-huh. Yes. Yes. Amen.
Ah.
Oh yes.
Yaani yeye alikimbishana na Yesu ako wapi? Anajaribu kuitana, Yesu hamsikii.
Anamsukuma. Wacha nikuambie mpendwa, huenda ikawa katika maisha yako umejaribu kupenda, haujawahi faulu.
Yes. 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 Yes.
Ukajaribu kutafuta kazi, haujawahi faulu.
Yes. Oh yes.
Ukajaribu kupona, haujawahi pona.
Yes. Yes.
Tangaza mchana wa leo ya kwamba leo ni siku yako ukapate kupona.
Oh yes. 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 Amen. Yes.
Peperusha mkono wako, sema Bwana Yesu napokea.
Bwana Yesu napokea.
Sema Bwana Yesu napokea.
Bwana Yesu napokea.
Baraka zako napokea.
Yes.
Kuinuliwa kwako napokea.
Oh yes.
Amani kwa nyumba yako napokea.
Yes.
Promotion kwa kazi yako napokea.
Yes.
Sema napokea.
Yeah. Napokea. Yes.
Akazuiwa. Wacha nikuambie mpendwa, kama Mungu amekusudia kufanya, hakuna yeyote atakayezuia usiguse pasi la Yesu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Aling'ang'ana, akang'ang'ana, baadaye akagusa pindo la Yesu.
Yes. Oh yes.
Maandiko inasema baada ya kugusa pindo la Yesu, Yesu akapata habari.
Oh yes.
Uking'ang'ana na maisha yako ya wokovu, kukiwa na njaa,
Kuwe na jua, kuwe na mvua, kuwe na chochote, ung'ang'ane, ung'ang'ane, uguse pindo la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ukishagusa pindo la Yesu, maisha yako yanaanza kubadilika.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Nimemuona Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana anatawala.
Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anatawala.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Katika nyumba yangu nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anatawala.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Katika maisha yangu nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anatawala.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Yaani unatembeaga tu ukiimba wimbo tu, yaani unasikiaga tu kawimbo kakiimba nimemuona Bwana. Maana ukijaribu kutazama vile Mungu amekutendea na mahali amekutoa, unasema surely I have seen God. Kuna watu wametoka chini
Na mpaka dakika hii wanatembea wakiimba wimbo wakisema nimemuona Bwana, akikumbuka umbali Jehova amekutoa.
Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya. Ulikuwa pale mahali unaenda umemakiwa na harama za kumwaga damu.
Amen.
Yaani ama unaenda tu kila mtu anasema unapitiaga hapa. Wanakujua wewe ni mtu tu wa kuombaomba. Wakajua wewe ni mtu wa kuomba kachumvi na kasukari.
Yes.
Wanajua wewe ni mtu wa kuomba katunguru, wakakupandika majina, wakakuita wakatunguru, wakajua wewe ni wa kuomba sukari, wakakuita wakasukari, wakajua wewe ni wa kuomba chumvi.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo majina isiyo na utukufu yakapata kufika mwisho, na badala yake sasa ukainuliwe na Bwana.
Yes. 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 Amen. Yes.
Kwani kuna nini? Angalau wakuitange Songo. Haleluya.
Amen.
Songo. Wakikutana na wewe wanasema wacha nisalimie Songo. Haleluya.
Amen.
Ukiwaita wanakuambia tunakuja Songo.
Yes.
Maana wanajua wakiandamana na wewe kushiba ni kawaida. Hiyo sio
Tambarare, wakikugusa wanapona, wakiwa karibu na wewe maisha yanabadilika.
Yes. Yes.
Yaani wakuitange Songo, mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Wacha tule tu majina kwa madharau. Kwa Kikamba wakatunguru. Wakatunguru ni mtu yule anaombanga kitunguu kila wakati.
Hata uwezi ukakula bila kufika na kitunguu, lakini naye kitunguu huwezi ukanunua kwa duka. Enda uambie jirani anikatie kakwota katunguru. Haleluya. Katunguru. Mpaka unaitangwa na jirani wa katunguru. Haleluya.
Amen.
Umeomba chumvi, nimwambie anichotee kachumvi, na chumvi ni shilingi 5. Mpaka za zote ni kuomba chumvi. Enda umwambie anichotee kachumvi. Unaitwa wakamunyu. Yaani tumajina twa madharau. Tumajina twa madharau. Unaomba kasukari unaitwa wakasukari. Haleluya. Shetani ashindwe mfululizo.
Haleluya!
Amen.
Tunaenda kugusa pito la Yesu, maisha yetu ibadilike.
Oh, yes. Yes.
Walietuweka majina mbaya wanaenda kuigeuza.
Uh-huh. Oh, yes.
Maana Baba tunayemtumikia ni Jehova Shama, Jehova El Shaddai, Jehova Shalom.
Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Watakuwa wanapatianaga mpango na mimi. Enda kwa Pastor Ndolo uone mubarikiwa.
Haleluya!
Amen.
Ukitaka kuona mzee wa hekima, enda kwa Pastor Ndolo.
Yes. Yes.
Ukitaka mawaidha, enda kwake.
Yes.
Yaani tumajina twa madharau. Mpaka mtaani kila mtu, hata watoto wadogo wanajuanga wewe ni wa kudharauliwa. Haleluya.
Amen.
Ile mzee Matambara. Haleluya. Matambara mpaka watoto wanaenda wanauliza na mama, mumekutana na nini? Tumekutana na mzee Matambara. Yaani washazoea. Ha, sio hapa. Ambia jirani yako sio mimi. Haleluya, mwambie sio mimi.
Mwambie sio mimi, maana naenda kuzunguka na kuchukua hatua ingine, nikaguze pito la Yesu, mbingu likapata kufunguka na mambo yakabadilike.
Oh, yes. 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 Oh, yes. Yes.
Hata kama nikunguza pindo la Yesu nilale kanisani, nitalala hapa kwa baridi nikiomba. Kama ni kwenda kutafuta Yesu msituni,
Yes.
Nitaenda msituni kutafuta Yesu.
Yes.
Kama ni kumtafuta crusade, nitamtafuta mpaka Yesu aseme, nimesikia, nimeguswa.
Yes.
Ai. Leo na kiitwa Yesu aze ameimba mpaka akatingusa. Naomba Mungu. Naomba Mungu nikatafuta uso wa Bwana mpaka Yesu aseme nimeguswa. Harakata boshokola nikafanya kazi ya
Amen.
Yesu mpaka Yesu aseme nimeguswa.
Yes.
Nikahubiri Injili mpaka Yesu aseme nimeguswa.
Yes.
Yes.
Oh, yes.
Tafuta uguse pindo la Yesu. Gusa pindo la Yesu.
Yes.
Haleluya! Gusa pito la Yesu.
Yes.
Gusa pito la Yesu.
Yes.
Yesu asimamishe kila hatari na haka mbaya.
Akasema nimesikia, nimeguswa. Petero na ujuaji wake akasema, Bwana, maybe umesukumwa na watu maana ni wengi. Yesu akamwambia hapana, hiyo sio msukumo.
Nimesikia nguvu zimepungua.
Yes.
Kumbe jamani, ukigusa Yesu nguvu zinapungua.
Yes.
Anaanza kujua umemgusa.
No, sio kusukumwa. Nasema nimeguswa. Haleluya. Nguo langu imeguswa. Haleluya. Naomba Mungu akawapatie kibali cha kugusa neema nguo ya Yesu. You touch the garment of Jesus ukapate kupona. Haleluya. Uguse pindo la Yesu, baraka zianze kukutafuta.
Uguse pindo la Yesu, watoto wako wanawili. Uguse pindo la Yesu,
nyumba yako ikapone. Kama unaamini sema amen. Hebu gusa jirani yako mwambie mimi kuanzia leo ni hesabu kwa laini ya wabarikiwa. Mwambie tu bila kumficha Bwana. Mwambie sana. Mwambie wewe. Wewe ni hesabu kwa laini ya wabarikiwa Bwana. Masoko akiitwa niko pale nikisema hesabu hiyo soko.
Yes.
Wabarikiwa
wakiitwa niko pale.
Yes.
Wenye magari wakiitwa niko pale.
Yes.
Wenye kuinuliwa niko pale.
Yes.
Ya Baba.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Ya Baba. Ya Baba. Mupe Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya!
Amen.
Ah, uliza jirani yako, wewe unabarikiwa.
Hiyo naona wengine, yaani ni kama nasikia naongea ka story kalikuweko zamani. Haleluya. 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 Yesu ni wewe anaenda kuinua. Ambia jirani yako ni mimi Bwana. Ni mimi. Anza kujitabiria, sema ni mimi. Ukisikia wale wamebarikiwa wakitafutwa ni kuja mahali niko. Ni mimi, sio mwingine. Haleluya. Wenye wako na pesa mingi ni mimi, sio watu wengine. Ambia jirani yako ni mimi Bwana. Sema ni wewe, maana unaenda kubarikiwa na pesa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anza kufungua ka account hata kama hakana kitu. Pepa ATM kwa mfuko. Maana pesa zinaenda kuwa. Haleluya. Weka kimbeti ATM. Na waambiage watu pesa imejaa kwa benki hata ATM juu hii. Haleluya. Unajua mimi naambiaga watu ujinga na imani ni kitu moja, tofauti ni matokeo. Haleluya. Maana unaweza tembea na ATM kwa mfuko.
Amen.
Pesa zianze kukuarokeni, ukute banki imejaa, utembee na funguo ya Solex.
Yes. Yes. Yes.
Jehova akubariki na gari, hata kama ni Probox.
Yes. Yes.
Yaani unatembea tu na Solex. I love the guys wale wanajuaga vile Mungu hutenda kazi. Unaonaga hata kama hana gari anatembeaga na tukifungua akifanyanga hivi. Unaweza fikiria ako na brand. Lakini ni imani. Na imani na ujinga ni kitu moja. Tofauti ni matokeo. Watu wanasema kule ako na ujinga, lakini sio ujinga. Imani yako naye miaka ijayo atakuwa na Probox.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Baada ya miaka miwili unasikia jamaa akikwambia, kuja unibariki mchungaji, nimenunua kagari. Mungu alitazama akagusa pindo la Yesu, naye Yesu akaachilia baraka. Sema amen.
Amen.
Naomba Mungu akapate kuachilia baraka katika maisha yako, ukapate neema isiyo ya kawaida.
Yes.
Kama ni pesa zikapata kukutafuta, ukapata kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Mwanamke akatokelezea akamwambia Yesu, wacha kutafuta ni nani amekugusa, ni mimi nimekugusa, na ninataka nikushuhudie ya kwamba nilikuwa na mwaka damu
Na sasa damu imetulia. Kuanzia sasa tutangaze Injili. Yesu akamwambia, mwanangu, kuanzia saa hii na dakika hii imani yako imekuponya.
Yes. Yes. Yes.
Naomba Mungu akapate kuwaponya kila mmoja kulingana na shida zake.
Amen.
Simama na miguu yako ukiambia Bwana, naomba nikapona. Just stand on your feet. Lift your hands toward heaven. Ambia Baba, ninaomba nipone. Oh, imani yako, imani yako. Unajua kuna watu hawajui imani, tofauti ya imani na kuombewa. Imani ni kutoka kwa moyo wako. Believe that whatsoever, whatever you are passing through, you are going to be healed. Oh Jesus. Funga macho yako, kiinua mikono yako juu, kiambia Bwana, nitazame. Mimi sio kitu, Mfalme Yesu. Naomba tu neema yako na kibali, ili Baba niendao na niingiao Bwana nikapate kubarikiwa. Oh, surrender your life to Jesus. Jesus, anza kuwagusa Baba, ukipona kila hitaji. I believe today, King Jesus, you are going to heal it.
Tuonee huruma Baba, tuonee huruma. Tumegusa pindo lako Kristo. Baba, tuonee huruma. Tuko hapa Baba tukikuita, tuko hapa tukikulilia Jehova. We need your mercy, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Baba, Yesu, Mwokozi wangu, Baba, Mungu wangu, Yehova Baba, Mwokozi Yesu, Baba. Uko hapa na hujaokoka, unasema Yesu, naomba kuokoka. You are believing God today to receive salvation. I hear the Spirit of God telling me, utagusa pindo la Yesu, maisha ibadilike. Huenda ikawa ni kwa sababu hujawahi apatia Yesu maisha yako. Unapitia mambo haya unayoyapitia. Just nyosha mkono wako juu. Lift your hands. Unaambia Bwana, nahitaji kuokoka. I want to receive Christ. Thank you, my brother. Anybody else? Unataka kupokea Yesu? Kuja my brother nikuombee. Just come here. Oh Jesus. Oh Jesus. Inua mikono yako juu. Unasema nataka kuokoka mchana wa leo. I want to touch the garment of Jesus. Oh Jesus. Saidia na microphone. Oh Jesus. Sema nyuma ya mimi, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako nikiomba msamaha.
Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako nikiomba msamaha.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba niokoke.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba niokoke.
Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Futa kitabu cha kitabu cha uzima, andika jina langu katika kitabu.
Ee Bwana, nisaidie.
Ee Bwana, nisaidie.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kunikubali.
Asante Yesu kwa kunikubali.
Asante. Inua mikono nikuombee. Baba wa mbingu, Mfalme Yesu, leo hii adhuhuri ya leo umetukuka kupitia Injili ya kwamba Baba, watoto hawa wako wamekubali. Huyu kijana amekubali kwa ajili ya maisha yake kwako Kristo, kwa sababu Mungu safari yake ya maisha anahitaji atembee na wewe, anataka kugusa pindo lako ili Bwana akapate kupona katika maisha yake. Bwana, ninakushukuru ni kwa sababu umemuokoa, umebadilisha hali zake, umebadilisha jina lake, na kuanzia sasa ataitwa Mwokozi. Baba, naachilia kibali juu ya maisha yake kuanzia saa hii. Mungu, nanenea maisha yake, nanenea njia zake, nanenea kazi yake, kila mahali Mungu atakaotembea, wacha Baba neema na kibali chako kikaandamane na yeye, mufunike na utukufu wako, mulinde Bwana wa mbinguni, tembea na yeye Bwana, muonekanie. Asante Yesu. Naomba Baba ukapate kumbariki, mumbariki na rasilimali yako ya dunia. Wacha Mungu akainue jina lako kwa sababu ya mema na makuu utakayemtendea. Kuanzia leo ni mwana katika ufalme wako.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Leo umeokoka. Mark the date for today. Huo unaambianga watu.